Na wakusema wanasema ukifuata nyuki hukosi kula tamu ya asali. Leo tunapata majibu ya jinsi asali pamoja na bidhaa mbalimbali zinazotokana na ufugaji wa nyuki huweza kupatikana. Tukiangazia kwa kina ufugaji wa nyuki ambao pia una manufaa sufufu ya kiekolojia. Studioni tunaye Bwana Kyalo Mutua, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Savannah Honey ambayo huuza vifaa vya kufuga nyuki, ambaye atakuwa anaeleza ufugaji huu pamoja na manufaa yake. Hivyo karibu Bwana Kyalo.
Asante, asante sana.
Na kwa kifupi tu ningependa utufahamishe mchango wa Savannah Honey katika ufugaji wa nyuki ni upi hasa?
Asante sana. Majina yangu ni Kyalo Mutua na ninafanya kazi na Savannah Honey. Savannah Honey tunashughulikia mambo yote ya ufugaji wa kisasa, ile tunaita modern beekeeping, na sisi tuko na vifaa zote, tena tunafuatilia mpaka tunazipeleka kwa client ama kwa mkulima, na tena sisi tunafuatilia mpaka ile mizinga inaingia nyuki. Ikishaingia nyuki tena tuna ule client tunampatia contract ya miaka 5. Ile contract ya miaka 5 ni kwamba kwa miaka 5 hatasumbuka ni wapi atauza asali, wapi atauza wax, wapi. Pia tunampatia contract ya propolis, tunapatia contract ya bee venom, contract ya bee pollen na tena contract ya royal jelly. Na kwa hivyo client akiwa na sisi kwa miaka 5 asumbuki chochote. Na tena kama ilivyo sahihi, tunasaidia wale wanarika. Tumepartner pamoja na Youth Fund. Youth Fund wanapatiana loan na Savannah Honey, kupitia sasa Savannah Honey, ule mwanarika ama kile kikundi cha wanarika kinapata mizinga 15 na equipment zile zinahitajika, na tena tunawafuatilia mpaka ile mizinga ingie nyuki na tuwapatie contract ya miaka 5 ya zile products. Na kwa hivyo hata kama mwanarika hana pesa basi, ama kikundi hakina pesa, kikundi cha wanarika watano, basi wananufaika kwa sababu ile loan ni worth 100,000 na mtu analipa ama kikundi kinalipa within one year.
Naam.
Tena pia tumeshirikiana na GIZ. GIZ ni NGO ambayo wale watu ambao wako maeneo ya Kakamega, Bungoma, Siaya, Vihiga na Kisumu counties, wale mtu ananunua mizinga miwili anapewa ingine moja free, lakini pia amepewa equipment zingine zote, na tena pale amepewa contract ya miaka 5.
Naam.
Yes.
Na je, kabla tujaendelea zaidi, ningependa kufahamu umeongelea mikopo kwa wanarika ama vile vyama vya vijana hasa.
Yes.
Ni ile mikopo kutoka kwa serikali ama ni ipi hasa?
Yes, kuna hii moja nimesema ya Youth Fund. Youth Fund ni the Youth Enterprise Development Fund. Na hii ni fund ambayo imetengwa. Umetenga shilingi bilioni 1.
Naam.
Na kupitia Savannah Honey, kila mtu mwenye anataka ambaye ni mwanarika between the age of 18 mpaka 35 basi anaweza nufaika.
Naam, asante. Na kwa kifupi tu Kyalo, labda tugusie manufaa ya ufugaji wa nyuki na vile vile pia manufaa ya bidhaa ambazo zinatokana na nyuki.
Oh, yeah, asante.
Naam.
Ufugaji wa nyuki uko na manufaa mengi, na kwanza nikiongea tu kwa ufupi ni kwamba ile biashara ama ile ukulima utafanya ambao hauhitaji input, hauna labor. Meaning ukishaweka mizinga yako pale, tuhakikishe imeingia nyuki, basi uzuri ni kwamba wale nyuki wao wenyewe ndio wafanyikazi wako ambao hawalipi. Na basi kama wewe kazi yako ni kuendesha bodaboda, kama wewe ni pastor, ile kazi unafanya haikufungi sababu haihitaji labor. And then number 2, 3, unapata kwamba ni ile biashara ambayo products zake wakati wote ziko na market. Tunapoongea Kenya we import 80% ya ile asali inakuliwa. Hivyo ni kumaanisha kwamba yeyote ambaye anaingia kwa ile biashara, market tayari iko. Pollen, propolis, royal jelly na bee venom, Kenya we import over 95% ya hizo products. Na hiyo inamaanisha mtu akijiingiza kwa hiyo biashara, basi ni products ambayo market iko available.
Naam.
Yes.
Na asante. Na Nyuki inafahamika kwamba ni muhimu katika uchavushaji ama maarufu sana pollination kwa lugha ya Kimombo, na tarehe 20 Mei imetengwa na Umoja wa Mataifa UN kuwa siku ambayo inatambua kuwa siku ya dunia ya nyuki, na hasa katika mwaka huu kauli mbiu ilikuwa ni kutambua nyuki ama mchango wa nyuki na wadudu wengine ambao huchangia katika uchavushaji na kukumbatia kilimo ambacho kina ruhusu kustawi kwa wadudu hawa. Je, ni vipi tunaweza kufanikisha jambo hili?
Au vile umesema kwamba mambo ya pollination, 80% ya chakula yote tunakula huwa inahitaji nyuki kwa pollination. Na kwa hivyo basi nyuki ni mdudu mwingine muhimu kabisa, na ndiposa unaona yule mkulima awe ni wa avocado, awe ni wa mahindi, awe ni wa nini, ambaye ako na mizinga ya nyuki, unaonanga mazao yake wakati yote iko juu. Na hivyo basi ndio tunahimiza wakulima wote kwamba sote tutie bidii, tukuwe na mizinga ya nyuki mingi zaidi, tukuwe na nyuki wengi zaidi, ndiposa basi hata ile mazao ingine yetu iongezeke. Professor Albert Einstein, one of the greatest professors, alishasema kwamba itachukua miaka 4 peke yake mdudu nyuki akikuja kufe, wakufe wote nyuki duniani. Professor Albert alisema itachukua miaka 4 peke yake watu wote sasa kuanza kukufa.
Naam.
Because hakutakuwa chakula.
Hakutakuwa na chakula.
Kwa hivyo ni vizuri sote tushirikiana. Ndiposa ulikuona kama vile umesema World Bee Day. Watu wanahimizwa tufunge nyuki.
Naam.
Ndio.
Asante. Na je, mtu atajiuliza ama mfugaji ambaye ama mfugaji mtarajiwa anajiuliza ndiyo nataka kuanza ufugaji huu lakini sijui kama mandhari yangu yananiwezesha kufanya hivyo. Je, ni maeneo gani ambayo yanaruhusu kufanya ufugaji huu vizuri?
Oh, kinyume na vile watu wengi wanafikiria, ukweli ni kwamba kila mahali nchini ni pazuri kwa ufugaji wa nyuki. Na ukiangalia mahali kwingine ambako ni dry, utajiuliza kwa nini asali mingi inatoka Kitui na vile ni dry, ama asali inatoka Baringo na vile ni dry. Ukweli ni kwamba asali ama beekeeping inaweza fanyika kila mahali nchini. Na basi tungehimiza kila mtu, kila mkulima basi ajihusishe na ufugaji wa nyuki hata kama ako wapi. Ingawaje pia kule mahali ambapo ni baridi zaidi, nyuki mara mingi huchukua muda mrefu kidogo kuingia, lakini nazo zikiingia zinafanya vizuri zaidi kwa sababu kunao maua mengi zaidi. Kule mahali ambako ni kudry kidogo, utaona kwamba nyuki nao wataingia, lakini nao asali itaenda kuwa mingi kwa sababu nao kuna ile acacia family of trees. Yes, ambao huwa na a lot of nectar.
Naam, asante. Na je, mfugaji anahitaji nini tukiangazia mtaji ama capital, na vile vile je, inahitaji ardhi kiasi gani kuanzisha mradi huu wa kufuga nyuki?
Ni vizuri niseme kwamba kinyume na vile watu wanafikiria, ufugaji wa nyuki hauhitaji shamba kubwa. Hiyo ni ya kwanza. Mahali nimesimama na mahali uliko, hii inatosha kuingia mizinga 5.
Karibia mita 3 hizi hivi.
Mita 3 hizo inatosha mizinga 5. Na kwa hivyo ni kumaanisha kama uko na plot yako tu yote inatoshana, sema 20 by 15 feet, basi 20 by 15 feet inaweza kuingia hata mizinga 30.
Naam.
Na ukiwa na mizinga 30 kama vile nitaonyesha kwa ufupi, uko zaidi, unaweza pata pesa mingi zaidi kuliko ule mtu amelima ekari 50 za mahindi.
Kwa kutokana na kipande hicho ulichoelezea cha futi 20 kwa 15.
Hicho peke yake. Yes.
Naam, inafurahisha hiyo. Na kuna sheria gani ambazo zinadhibiti ama ni kanuni gani ambazo zinadhibiti ufugaji wa nyuki? Kama unataka kuanza, ni nini ambacho unapaswa ufate? Leseni je?
Kwa miaka mingi kumekuwa hakuna leseni yoyote inaitishwa. Na ilipofika mwaka wa 2021 wakakuwa wanataka kupitisha sheria kwa bunge kwamba watu wakifuga nyuki wakuwa wanalipa license. Na lakini basi pale kama makampuni ya beekeeping na watu wanahusika, stakeholders, tuliinua sauti na ikasemekana haipaswi. Sababu gani? Hii mzinga ya nyuki ndio ile njia rahisi kabisa ya kuinua maisha ya watu walio kwa vijiji, walio nyumbani.
Naam.
Na kwa hivyo kama basi huyu mtu ataambiwa aanze kulipa license, basi ni kama tu kumwambia tu aishe tu bure. Na hivyo basi hiyo mwaka wakaacha. Ingawaje sasa hii nimesikia bado wako na hizo, ni kama kuna fununu kama hizo ambazo bado stakeholders Na wakulima na kila mtu nchini, I'm sure watu watakuwa against, watu watakataa.
Mhm. Mhm. Naam.
Sababu gani?
Mhm.
Sababu ile njia iko rahisi kabisa ya kuinua mwenye ako chini ni kumpatia hata mzinga moja ama miwili.
Naam.
Ndio
Na tukisalia papo hapo, kuna sheria ambayo imepitishwa, ni sheria ya mifugo ya mwaka 2023, na kutokana na sheria hiyo ni haramu kwa mtu kufanya ufugaji wa nyuki ama kuendesha kiwanda cha nyuki bila ya kuwa na leseni ama kuwa amejisajili kupitia kwa kamati ya ushauri wa sekta wa viwanda vya nyuki. Na je, hii ina maana gani kwa mfugaji ule wa chini, wa kiwango kidogo ama wa kipato cha chini, na vile vile inamaanisha nini kwa mustakabali wa ufugaji wa nyuki hapa nchini?
ni njia moja ya mtu kuona ni kama wanakuwa discouraged ama anafujwa moyo.
Mhm. Mhm.
Lakini wale watu ambao wanafanya na Savannah Honey, Savannah Honey sasa sisi tunahusika na hiyo.
Mhm.
Mtu kama amekuwa client wetu, kama tumemcontract, sisi tunahusika mpaka anakuwa sasa amesajiliwa under us, na kwa hivyo inakuwa kwake ni rahisi kabisa.
Mhm.
Yep.
Naam, asante. Na najua leo umekuja na vitu vingi tu ambavyo utaturuhusu tu kutuelezea, na ningependa tu tuanzie mchakato mzima tu wa ufugaji wa nyuki kuanzia utayarishaji mpaka tunafikia kupata asali na vitu kama hivyo.
Asante. Hii ninayo hapa ni ile inaitwa Langstroth Beehive. Hii ni ile mzinga ya kisasa, na uzuri wa mzinga ya kisasa ni ile mzinga ambayo unavuna asali bila kuharibu combs.
Mhm.
Na nikisema tu kwa ufupi ni kwamba ile mzinga ya kienyeji iko na changamoto nne.
Mhm.
Kwamba kwanza ukivuna asali lazima ukate combs. Unapokata combs unazifinya ndiposa asali itoke. Wakati ambapo unafinya zile combs, ile utendeka ni kwamba nyuki lazima wakuje tena waanze siku ya zero, meaning wastage of time.
Mhm. Naam.
Inachukua 10 times ile muda inachukua kutengeneza asali, inachukua 10 times kutengeneza combs, meaning wastage of time.
Mhm. Mhm.
Then number two, wakati unafinya zile combs, chances ziko 99% kwamba queen atahama.
Ndio.
Na queen anapohama, I mean, queen atakufa. Na queen anapokufa nyuki wanahama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Meaning lazima ungojee the next swarming season ndio nyuki wengine wakuje.
Mhm.
Basi meaning utavuna tu mara moja kwa mwaka. Now uzuri wa hii mzinga iko na box mbili kama vile unavyoona, na hizo box mbili zimegawanyishwa na hii plastic.
Naam. Sasa pole. Mhm. Mhm.
Mara ingine huwa ni chuma, mara ingine huwa ni wire mesh.
Mhm. Mhm.
Na uzuri wa ile ni kwamba tunaita queen excluder, inafanya kwamba nyuki wakiingilia hapa kwa mlango, basi wakitengeneza asali hapa na wakitengeneza combs hapa na asali, basi wao wanapanda juu, lakini queen hawezi panda.
Samahani.
Hizi mashimo ziko kwa queen excluder ni kubwa kiasi kwamba queen hawezi pita.
Naam.
Na hivyo basi kama hajapita inamaanisha atataga mayai juu. Na wakati asali iko tayari, wewe unakuja unatumia hii kifaa inaitwa hive tool.
Samahani. Mhm.
Oh.
Pole.
Hive tool una disconnect
Mhm.
ile frame.
Naam.
Hii kwa kizungu tunaita frame.
Ndio.
Hiyo wakati imejaa comb na asali.
Mhm.
Na ile comb na asali unachukua hii kama kichana, unatoa ile seal, kwa sababu wakati imeiva huwa imefunikwa kwamba hata ukitingiza haiwezi katoka.
Mhm. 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 Mhm.
Na hivyo basi utatoa ile seal, na ukishatoa ile seal uweke kwa ile tunaita kwa kizungu honey extractor.
Ndio. Mhm. Mhm.
Ile ni ile machine ya kuzungusha.
Mhm. Mhm.
Basi inazungusha inatoa asali, lakini comb inabakia hapo hapo.
Mhm. Mhm. Inabaki hapa hapa.
Kwa hivyo
Kwa hivyo nyuki hatatiziki kuanza tena pa upya kujenga ile combs.
aha, na tena ya pili hapa hujaguza box ya chini, meaning haujaua queen, meaning ile asali iko hapa hujaharibu, ambao ni chakula yao.
Aha. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
So wakikuja the same day queen yuko, kwa hivyo hakuna kuhama.
Mhm.
Na kama hakuna kuhama basi
Mhm.
wanakuja wanapanda juu, wanapata nayo asali hakuna, lakini comb iko.
Mhm. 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 Ndio.
Kwa hivyo wanajaza immediately, wanaanza kujaza tena.
Ndio. Na mhm.
Na kwa hivyo badala uvune mara moja kwa mwaka, unajipata umevuna mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita kwa mwaka.
Ndio. Mhm. Mhm.
Na hiyo ni asali.
Mhm.
Tena tuko na kitu inaitwa bee pollen.
Mhm.
Wakati unaangalia nyuki, wakati mwingine akiwa kwa nyasi, utaona kuna kitu ya yellow kwa miguu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ile kitu ya yellow huitwa pollen. Nyuki akienda kwa maua huwa anachukua vitu mbili. Anakunywa nectar, inaingia kwa tumbo, inachanganya na enzymes, inatengeneza asali. Na tena anabeba kwa miguu pollen, ile kitu ya yellow, ambayo sasa hiyo ndio hutumika kama chakula kwa watoto wa nyuki. Now ile pollen iko na special protein ambayo haiko kwa nyama yoyote na iko kwa legume yoyote. Na hivyo basi siku hizi tunaivuna na tukiivuna tunaambia watu hii ndio ile njia iko rahisi kabisa ya kupata pesa. Sababu hata mzinga hautafungua. Unashika hii tunaita pollen collector. Alafu unaifungia pale kwa entrance, pale kwa mlango ya ile mzinga.
Ndio.
Ukishaifungia pale, tule mashimo kama vile unaona ni tudogo kiasi kwamba lazima nyuki ajilazimishe kuingia. Na wakati anajilazimisha kupita, basi ile pollen inapanguzwa.
Ajilazimishe kupita, ndio.
Na ile pollen akipanguzwa, ndipo utakuja uitoe kwa hapa, uende uianike.
Ndio.
Uzuri wa pollen ni kwamba unaweza vuna mara tatu kwa wiki. Unaweza vuna mara mbili ama mara tatu kwa wiki. Unavuna leo, unavuka kesho, ndio wapelekee watoto chakula, uvuna kesho kutwa. Na kwa hivyo kwa mwaka unaweza vuna mara 100 mpaka mara 150.
Ndio.
Na kila kuvuna ni 50 grams. Na hivyo basi kwa mwaka unaweza pata 5 kilograms kwa mzinga moja.
Ndio.
Kilo moja sasa tunanunua kwa shilingi 6,800.
Ya hiyo bee pollen.
Pollen. Hiyo ni kumaanisha pollen peke yake inaweza kupea over 30,000 kwa mzinga moja.
Kwa kipindi cha miezi mingapi hivi?
Mwaka moja, mwaka moja.
Mwaka mmoja, ndio.
Na mzinga moja imekupea pollen 30,000. Na ya pili ni ile inaitwa gundi.
Ngundi.
Gundi ama propolis, propolis.
Gundi. Oh, naam, naam, naam.
Mzinga ikipasuka, hata mzinga ya kienyeji, nyuki wanaenda ikipasuka tu mahali nyuki wanaenda wanatafuta tree sap ama ile maji ya mti na wanakuja wanaziba ile mahali kumepasuka. Lakini sasa siku hizi tuko na teknolojia mpya, sababu propolis iko na, ama ile gundi iko na manufaa zaidi na watu wanaitumia sasa, makampuni mingi yanatumia kuitengeneza dawa. Hizi dawa tunatumia zaidi ya over 1000 drugs. Lakini ubaya wa beekeepers ambao African beekeepers, watu wanafikiria kwamba ile ni uchafu ya nyuki. Na ndiposa ukaona akipanguza ile propolis akivuna, wengi huwa wanaitupa.
Ndio.
Wengi wanaitupa. Na ukienda kwa beekeeper amevuna leo usiku utapata amemwaga pale chini. Lakini sasa inamaanisha kwamba makampuni za Kenya huwa zina import propolis kwa sababu hakuna.
Propolis, ndio.
Lakini sasa hivi tuna teknolojia mpya. Ukitaka kupata propolis mingi, basi kuja uchukue plywood ufunike mzinga. Na tena uchukue kifuniko yake tena ufunike. Ile plywood inaongeza temperature. Ipatie siku 14 watakuwa wamezoea hiyo joto.
Joto, ndio.
Basi kuja utoe ile plywood, weka hiki kifaa, hiki kinaitwa propolis collector.
Ndio.
Vile tuko na hizo tumashimo, ukikuja uwekelee na tena ufunike tena na kifuniko yako, basi nyuki watafikiria, watakuja wasikie hewa imebadilika, kumekuwa baridi kidogo.
Kumekuwa baridi kidogo.
Na hivyo basi watafikiria kuna mtu amekuja, wakisikia baridi watapanda juu. Wakiona hizi tu mashimo, basi watasema kuna mtu amekuja karibu mzinga. Na kwa hivyo basi itabidi watatengeneza propolis, na sasa uzuri hawatajaza horizontally, watajaza kila kamoja vertically.
Ndio.
Na wakijaza kila kamoja vertically, basi unapatia 14 days na unakuja una scrap.
No. Ndio.
Una scrap kila moja.
Ndio.
Ukifanya hivyo utapata around 1.5 kilograms. Na ukitaka kama ni propolis unataka tena unaweka tena. Sababu sasa kumekuwa baridi tena. Na hiyo inamaanisha kwa mwaka unaweza vuna 20 to 24 times. Na ukivuna 20 to 24 times, basi na kila kuvuna tuseme umepata 1.5 kilograms na umevuna 20 times, hiyo ni kumaanisha umepata at least kilo 30. Umepata kilo 30 kwa mzinga moja, sasa hivi tunanunua kilo moja shilingi 1,900. Hiyo ni kumaanisha kwamba tayari umepata shilingi 57,000.
Ndio.
57.
Ndio.
Kwa ufupi, tena nikiongea tu kwa ufupi kuhusu product nyingine ni bee venom.
Ndio.
Ile sumu ile inafanya uvimbe ukiumwa na nyuki.
Akikuuma nyuki, ndio.
Ukiumwa na nyuki. Watu wengi wanafikiria unavimba kwa sababu ya ile mshale. Lakini unavimba kwa sababu ya ile maji. Na ile maji huwa muhimu kwa mwili kwa sababu hata tunaambiwa hata kama wewe si mfugaji wa nyuki, tafuta nyuki akuume mara moja kwa mwaka.
Sababu ina build antibodies.
Mhm. Mhm.
Alright?
Mhm.
Now, ukitaka kuvuna sumu mingi, badala ushike nyuki ufinye, basi tuko na ile kwa siku hizi inaitwa venom collector.
Mhm. Mhm. Ndio.
Tuko na ile mashine ya kuvuna ile sumu na
Ndio. Inatumia umeme hiyo. Naona maanake ina ndio.
inatumia umeme, na kama unaweza nishikia kidogo,
Ndio. Acha nikushikie upande huu.
nishikie hii. Una connect na betri yako, na alafu ukisha connect na betri yako, basi unaileta pale kwa entrance.
Mhm. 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 Ndio.
Alright?
Mhm.
Ukileta pale kwa entrance,
Mhm. Ndio.
ukishaileta pale kwa entrance hivyo, ni kwamba ukiswitch on itatengeneza ka current kadogo, na kale ka current, ile nyuki moja ama wawili wako hapa watakuwa irritated, watakasirika, na basi watakuja waume.
Mhm. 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 Mhm.
Wakiuma, wale wengine wote, sababu wameacha ile sumu, wale wengine wote watasikia hiyo harufu na watajua tuko kwa vita.
Mhm. Mhm. Mhm.
Basi wote watakuja wajae hapa waume,
Ndio. Wakiacha ile sumu hapo kwenye ndio.
wakiacha ile sumu. So within 45 minutes hapa patakuwa pamejaa manyuki, kila moja kiuma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na wakishauma, wapatie muda kidogo, like one hour, itakuwa imekauka.
Mhm. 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 Ndio.
Then tuna ile inaitwa scraper, ukuje uscrap nayo, iko hapo, lakini utascrap nayo ile sumu mwagike pale chini, na ishamwagika pale chini, basi wewe kuja uifungulie hapa kwa hii kioo na uipanguze, ili sumu yako utakuwa umeipata.
Ilikuwako hii? Aha. Mhm. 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 Ndio. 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 Ndio.
Na saa hii gram 1 ya ile bee venom inatoka kati ya shilingi 3,000 mpaka 15,000.
Mhm. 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 Na manufaa yake ni gani? Sidhani ume ndio.
Manufaa yake, tunatengeneza ile inaitwa bee venom honey. Hii ni bee venom honey.
Mhm. Ndio.
Watu wengi wanatutisha nyuki zikamuume akiwa na arthritis.
Mhm.
Tunampelekea inamuuma mara tatu kwa siku, kwa siku 3, kama ni mahali anaumwa na arthritis, na anatulipa 45,000 na anapona arthritis.
Ndio. Mhm. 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 Mhm.
Lakini saa hizi tuko na machine ya kuchanganya ile sumu na asali.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa anatengeneza ile inaitwa bee venom honey.
Mhm.
Sasa anaenda, badala tumpelekee nyuki, ananunua hii, anakunywa.
Mhm. Ananunua hii asali. Aha.
Kwa hivyo hii ikiwa imported ni shilingi 12,000.
Mhm. 12,000. Kwa mkebe kama huu.
Sisi tunauza 4,000, hii mkebe ya 500 grams. Sisi tunauza 4,800.
Ndio.
Naye mtu anakuja within 3 months anakuwa amepona arthritis yake.
Mhm. Mhm.
Tena inapona kabisa arthritis.
Inapona kabisa. Ndio.
Tena iko imesemekana na American University last year kwamba inatibu 100% breast cancer.
Mhm. Mhm. Ndio.
Hizo ni vitu ziko kwa mtandao, mtu anaweza angalia.
Ndio.
Tena imesemekana kwamba hii iko na kitu inaitwa melittin na huwa inatibu, inadunga mashimo kwa HIV virus na huwa inafanya virus ina shrink.
Mhm. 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 Mhm.
Na kwa hivyo ile njia iko rahisi ya mtu kuwa undetectable akiwa HIV positive ni kunywa bee venom honey.
Mhm. Naam.
Na kwa hivyo watu wengi sasa badala wa import, hii ni dawa kabisa.
Hii ni dawa tu, na ukiwa sawa unaweza kunywa maini ya wagonjwa peke yake.
Ukiwa sawa bado unaikunywa, inakupatia hiyo immunity.
Ndio. Ndio.
Na watu wengi sasa badala wa kuimport wanajua Savannah Honey tuko nayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na maybe nikiongelea kwa ufupi zile vitu zingine niko nazo.
Mhm. Mhm.
Hii ni smoker kama tuionavyo.
Ndio. Mhm.
Hiyo ndio mkulima
Mhm.
ataifungua na aiweke makaa ya yenye iko na moshi ama ile tunaita sawdust.
Mhm. Ndio. Mhm.
Basi akishaifunika hiyo ndio atatumia sasa kuvuliza hapa juu.
Mhm. Mhm. Nafikiri tunazo picha ya hizo harakati za kupuliza. Naomba mwelekezi pia tucheze.
Yes. Yes.
Naam. Aha.
And then sasa ukishafuliza nyuki wanaduana, wanaenda chini, basi unavuna bila wasiwasi.
Mhm. Ndio.
Na tena
Lazima ifanyike majira yapi hiyo kuvuna asali?
sana sana tuna advise usiku, sababu ndio nyuki wame relax, hawana vita sana, na tena watu wako kwa manyumba, kwa hivyo hakuna au tutasumbua watu.
Ndio. Mm. Mhm. Hautasumbua watu. Mhm.
Na nikiongea tena tu kwa ufupi, kuna hii propolis honey.
Mhm. Mhm.
Propolis ni nzuri kabisa kwa zile challenges za kupumua, challenges za colds, coughs na zile challenges zote za gas.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mtu anasumbuliwa na gas, mtu anasumbuliwa na acid.
Mhm. Mhm.
Na sasa hii ni propolis honey.
Ile tunasema ngundi, tumeichanganya na asali.
Ndio.
Na basi hii chupa ni 3800, na mtu ambaye ako na hizo changamoto zote akikunywa huwa anakuwa sawa kabisa.
Ndio.
Na the same time tunako na hii lip balm. Hii ni nzuri kabisa. Mtu akipaka lips kabisa hata nunua ingine, atapenda hii.
Ndio.
Hii ni ya propolis.
Ndio.
Na kabisa kabisa, wanaipenda kabisa.
Kina dada itawafaa hii sana nafikiri.
Na yule mtu ambaye ako na kidonda ambayo imekwamilia kwa mwili, imekataa kupona, sasa hii ni tunaita honey serid, tumeitengeneza pamoja na asali pamoja na propolis, basi inatibu kidonda ambayo imekataa madawa yote.
Ndio. Ndio. Naam.
Na tena tuko na sabuni yake pia imetengenezwa na propolis na wax. Na tena tuko na hii mafuta imetengenezwa na bee venom. Alright? Hii mafuta wanadada wanaipenda sana. Iko ni anti-aging. Anajipaka wiki 3-4 anakuwa under 18.
Ndio.
Na uzuri wa Savannah ni kwamba hii ukiimport ni 23,000 400 grams. Sisi tunauza 5,800.
Ndio. Naambua muda umesonga kidogo, tuta
Yes. Asante. So na asali iko, hii ni kilo moja shilingi 700, kwa wholesale ni 550.
Asali kidogo, kuniambia bei ya asali hapo. Ndio.
Na tena kama kule mtu ameshindwa kabisa kwa uso na zile acne, basi nayo hii inatibu kabisa, ni shilingi 2,000.
Ndio. Na mtu anajiuliza ataupata wapi?
Asante. Okay, atatupata.
Ama atanunua vipi bidhaa hizi?
Yes, ataagiza kwa simu yetu 0724 052 975. Tena atatupata kwa Facebook of course, na kwa Twitter na LinkedIn atatupata.
Naam. Hii ni ishara tosha kwamba asali, nyuki si asali peke yake. Kuna vitu ambavyo vinaweza kuongezwa thamani na kuzalisha bidhaa tofauti tofauti.
Kwa kweli. Kwa kweli. Yes.
Naam.
Hizi vitu ukiziangalia vile zilivyo ni ya full industry. Ukikuja kwa mfano kwa ofisi yetu huko Utawala, ama maofisi zetu all over, hizi vitu zimejaa, nimebeba tu kidogo zile za kudemonstrate hapa.
Ndio. Ndio.
Na kwa hivyo mwenye anataka tunaweza kufunza zaidi na akaelewa zaidi na akapata manufaa yake.
Ndio.
Ni kweli.
Naomba kwamba muda umetupa kisogo Bwana Kyalo.
Asante.
Hivyo basi ningependa tu kwa kifupi utupe kauli ya mwisho kuhusiana sana ufugaji huu wa nyuki.
Yes.
Na labda hukugusa, je, mtu anahitaji kiwango fulani cha hela gani akiwa na kile kipande chake cha futi 20 kwa 15, anahitaji hela kiasi gani kuweka ile mizinga tano?
Yes.
Ilikuwa ni tano, ndio.
Hii mzinga ni shilingi 5,500. Na kama unataka tunaweza kupea contract ukiwa na mzinga 5 na kwenda juu. Hii ni shilingi 27,500.
Ndio.
Na basi sisi tutakuinstalia na tutaifuatilia ingie nyuki, na tena tutakupea contract ya miaka 5. Hautasumbuka kwa miaka 5 kwa hizi vitu zote nimesema hapa. Ya, kwa hivyo mwenye anataka kuinvest anaweza kutufikia kwa hiyo 0724 052 975.
Naam. Ndio. Ndio.
Yes.
Asante sana Bwana Kyalo kwa kuja studioni.
Thank you.
Najua muda kidogo umekuwa ni kizungumkuti, labda wakati mwingine tutaweza kuonyesha zaidi.
Asante.
Naam, ni hayo mtazamaji, amekuwa ni Kyalo Mutua kutoka kampuni ya Savannah Honey ambayo huwasaidia wakulima kufanikisha ama wafugaji wa nyuki kufanikisha kilimo hicho kupitia kwa kuwawezesha kupata vifaa tofauti tofauti na pia kama alivyoeleza kuwawezesha kupata masoko ya mazao yao. Naam, tunachukua mapumziko kidogo kisha tunaangazia taarifa za